Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro, ikiwa leo ni siku njema, nimeamka na afya, hali kadhalika hata nawe nadhani uko na afya njema. Yote ni kazi yake Allah muumba ardhi na mbingu. Basi tuseme alhamdulillah kwa kuwa salama mimi na wewe. Mara tu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama ilivyo ada na utaratibu hapa studio zetu za Masjid Mtoro kualika wageni, mashehe kutoka sehemu tofauti tofauti, wahadhiri, maukti pamoja na wanazuoni mbalimbali. Lengo kukufikishia wewe ujumbe kwa kile ambacho wao wanadiriki siku hiyo kufikisha ujumbe kwako. Na sisi kama Masjid Mtoro, nia yetu, lengo letu kukufikishia wewe ujumbe kupitia kwao. Unachotakiwa kufanya, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine. Kazi yetu kukufikisha wewe habari na kuelimika kupitia Masjid Mtoro. Leo siku njema zaidi, kama ilivyo ada na utaratibu, ninaye amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, Sheikh Rajab Salum Al-Kushairi, ambaye kama ulivyotufuatilia vipindi vyetu takriban viwili vilivyopita nyuma, tunazungumzia umuhimu wa dua. Sheikh Rajabu, kwa mara nyingine karibu tena.
Asante, shukran.
Umuhimu wa dua ndio kipindi ambacho tunacho kwa sasa, na wewe basi kaa vizuri ili uweze kupata faida kupitia kipindi hiki. Sheikh Rajabu, kipindi kilichopita tulizungumzia umuhimu wa dua kwa mwanadamu. Watu wameleta maoni kwamba Sheikh, tunaomba kama ikiwezekana kipindi mkirudie tena, kuna sehemu hatujazielewa.
Naam.
Basi na sisi kwa faida, kwa sababu lengo ni kuwafikishia wao ujumbe. Sheikh Rajabu, twende umuhimu wa dua kwa mwanadamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi alqail ud'uni astajib lakum, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, imma maudhui iliyoko mbele yetu, ahamiyatu dua, umuhimu wa dua.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhimu wa dua.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika kuonyesha jambo hili kuwa ni muhimu katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anatueleza wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi.
Mina shaitani rajim. Naam.
Sadakallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kunako mimi Mola wao, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala niko nao karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Falyastajibu li, basi na aniitikie mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliyu'minu bi, na aniamini mimi, ili la'allahum yarshudun, ili wapate kuongokewa. Kwa hivyo ndugu zangu, katika hii aya unapoisoma kwa umakini utaona tunaanza kupata picha ya umuhimu wa dua, kwa sababu aliyetutaka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye mwenyewe aliyetelemsha Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah wa ta'ala
Hivyo basi mwanadamu anapoacha kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani atachukiwa. Bali mwanadamu haki yake ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sawasawa akawa na matatizo au hana matatizo, akawa na maradhi au hana maradhi, akawa amefungika na mambo au hajafungika na mambo.
au hana maradhi.
Kule kujiwekea utaratibu wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo lililokuwa kisheria. Lakini kama hilo halitoshi, katika kuonyesha umuhimu wa dua, mwanadamu anapoishi katika ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mambo mengi sana ambayo kwa hayo akiyapitikia au yakamtokezea au yakamswibu, kama ingelikuwa Uislamu haujaweka utaratibu wa kuweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maana yake mwanadamu huyu angelikuwa katika dhiki kubwa kabisa. Angalia ala sabili mithal, katika namna bora ya mfano, hata safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Isra na Mi'raj, katika ile safari yake kuna mahala alipita, faraa ifritan min aljinni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Njiani alikutana na ifriti min aljini, yani ifriti miongoni mwa wale majini wakorofi, ambapo pamoja na kwamba huyu alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kullama irtafat raahu, kila mtume alipokuwa akigeuka geuka akijaribu kutaka asikione anachokiona kwa macho yake, alikuwa akikiona. Yani yule jini alivyokuwa akimfanyia vituko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa kama mtume anageuka kulia, anakwenda kulia, anamshughulisha Mtume Muhammad, akienda kushoto anamfata Mtume Muhammad, anamshughulisha. Alimradi alikuwa akimfanyia vituko mpaka ikafika wakati Saidina Jibril alayhi salatu wasalam akamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala uallimuka bikalimatin, hivi Mtume Muhammad nikufundishe maneno ambayo ukiyatamka hayo itakuwa ndiyo sababu na bakora ya kuweza kuondosha upuuzi wa ifriti huyu minal jinni, na ni itakuwa ndiyo sababu ya kuzimika moto wake. Maanake yule jini alikuwa akipekecha vijinga vya moto vikiwaka, mtume anajaribu kumtazama, akiwa anageuka kule anakwenda kule alikogeukia, akitoka huku asione kile kitu anakwenda kule alikogeukia. Kwa hiyo ikawa anamshughulisha Mtume Muhammad. Kweli Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam akamfundisha maneno ambayo alipomaliza kuyatamka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pale pale ukazimika moto wake.
Alaihi wasallam.
Tena anasema katika sira, wa kharrat lafaihi, naye mwenyewe akapinduka kichalichali, kwa maana akawa ameelemewa na maneno ambayo yaliyokuwa yanatoka katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyofundishwa na Jibril alaihi salatu wasalam.
Alaihi wasallam.
Sasa leo kuna watu wanasibiwa maradhi ya alami albatn, yani maumivu ya tumbo, maumivu ambayo inafika wakati wengine wanakuwa na kichefuchefu cha muda mrefu, wengine wanakuwa na hali ngumu sana, na unapowakuta wanaugulia matumbo yao hawana furaha ya kuweza kula, hawana furaha ya kufanya kitu chochote, na yakiwapitikia kina mama maradhi ya jamii hii, ndio inakuwa sababu ya kuweza kupata mzunguko wa ada yake hauko vizuri.
Aywa.
Yani katika baadhi ya miezi zinazidi ile ada na kuna baadhi ya miezi zinapungua zile ada, na hii hupelekea hata kuchelewa kushika ujauzito na hata kupata uzazi katika njia zilizokuwa za tabu sana. Sasa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeyafanya hali ya kuwa hakuna utaratibu wa kuomba dua, hakuna utaratibu wa kumlilia yeye atuondoshee mashaka ya namna hii. Maana yake watu hawa daiman dawama wangelibaki katika misukosuko, wangelibaki katika mashaka, kitu ambacho Uislamu haukuona busara ya kuacha hivyo, ukatuwekea mfumo mzuri kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili sasa mgonjwa kama huyu aweze kufanyiwa visomo maalum vya kumvua katika hali hiyo na abaki katika hali ya salama kwa njia mbili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Njia ya kwanza ni kile kisomo chenyewe, kwa sababu ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, hichi kisomo ambacho mtu anaweza akakisoma kiko ndani ya zile asrari al-Qur'ani, siri za Qur'ani, ni kwamba kinaweza kumsaidia yule muhusika akaondokana na hali fulani na ikamwepuka hali fulani, lakini pia akafanyiwa mazid ya kupatiwa dawa munasaba ikamvua na akapona akawa salama.
Naam, naam.
Sasa lazima ujue, kwa mfano nitolee mfano mdogo, ikiwa mtu atakuwa ameswibiwa na maradhi ya aina yoyote ya kijini, kipimo cha kwanza zisomwe zile aya munasaba ambazo zinazohusu masala ya kijini na masala ya kidawa ambayo majini walifanyiwa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya. Miongoni mwa hizo ni suratul Jinni yenyewe, miongoni mwa hizo ni suratul Rahmani, ambazo zikisomwa utapata kujua huyu ana tatizo la jamii ya kijini. Kwa mfano, ukamweka hapo mgonjwa, ukawa unamsomea hii suratul Jinni, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, unaanza kumsomea qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata.
Min shaitani rajim.
Hii unaweza ukaisoma sura nzima mpaka mwisho, lakini unaweza ukaichukua kipande kidogo mpaka hapa kikatosha kukupatia picha kwamba huyu mtu ana matatizo ya kisheitani, ameswibiwa na majini. Lakini pia ukimaliza hapo utaona dalili. Dalili zake tulieleza huko katika darsa zilizopita. Unaweza ukaona anafumba macho na kufumbua, unaweza kuona anatetemeka mwili wake, unaweza ukamwona jasho linamiminika, unaweza kumuona analia, unaweza ukamwona machozi yanamtoka, unaweza kumuona anapiga kelele, anabiringita. Haya yote ni katika alama za kwamba huyu amesubiwa na majini. Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Qur'ani ni kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri kubwa mno. Ikiwa tutakuwa na matatizo mbalimbali, muhimu kwako ujue kwamba kwa tatizo hili nisome sura gani, kwa tatizo hili nisome jina gani la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa tatizo hili nifanye nini. Haya ndiyo tunasema asrari al-Qur'an, ni siri za Qur'an. Lakini kuna jambo la msingi sana ambalo pia tunahitaji kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma tulifahamu.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa ad-da'watul mustajaba. Zipo dua zenye kujibiwa. Ad-da'watul mustajaba, katika mambo ambayo ni muhimu sana mtu azingatie, ad-du'aul walid ala waladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake ni mustajaba, kwa maana ya kwamba mzazi anapoishi na mwanawe, mtoto akaishi na mzazi wake kwa adabu, kwa taa, kwa kumheshimu mzazi wake, kwa kumsikiliza mzazi wake, mzazi akiomba dua, yule mwanawe atapata ijaba ya kujibiwa kwa kile ambacho alichoombewa na mzazi wake.
Naam.
Sasa leo tunaona ajabu kwamba tuna maisha magumu, tuna maradhi, tuna kila aina ya msongo wa mambo, na sometime tunahudhuria katika visomo mbalimbali vya dua, lakini maisha tunaishi na wazazi wetu, tunaishi vibaya na baba, tunaishi vibaya na mama, tunawajibu tunavyotaka, tunafunga ile milango ya ijaba na kabuli.
Mama.
Hilo nalo ni jambo la kuzingatia.
Mtazamaji wa Masjidi Mtoro TV, huyu ni Sheikh Rajab Salum, ni amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, akitueleza umuhimu wa dua kwa mwanadamu. Tukiwa tunaendelea, endelea kusubscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengi mengine. Sheikh, kuna wakati tunaanza kipindi kwamba Mwenyezi Mungu anasema namuitikia kila aniombaye. Je, kuna dua ambazo hazijibiwi?
Naam, zipo dua ambazo tunasema hazijibiwi, kwa sababu ikiwa mtu atasoma dua bila ya kufata ule utaratibu, ukaacha zile shuruti, kwa sababu dua zina shuruti, na hapa ndio tunasema kwamba yataka mtu aelewe kwamba vipi anasoma dua, kwa sababu dua zina shuruti zake.
Naam. Tayib. Kabisa.
Lazima ujue namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza, lazima uchunge zile tahara yako, usafi wako, kwa maana usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa mahala unapoketi kwa ajili ya dua, lakini pia usafi wa moyo. Kuna mtu anamwombea dua moyo wake ni mchafu, yule anayemwombea hamuombei kwa ikhlas. Mtu anamweleza matatizo yake yalivyokuwa magumu na mazito, lakini ule muda wa kumfanyia lile jambo lake dua kwa uzito ule ule anakuwa hamfanyii. Kwa hivyo lazima uwe na ikhlas, nafsi yako lazima itakasike, kwamba umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho umechukulia ahadi katika kukifanya. Hivyo basi, katika mambo ambayo yanaweza yakawa yamezuia, yamefunga zile dua zako zisiweze kujibiwa, moja kati ya hivyo uquqil walidain, kuwadharau wazazi wawili.
Tayib.
Ukiwadharau wazazi wawili umefunga milango ya ijaba katika dua yako. Lakini ukiwaheshimu ukaishi nao vizuri, wale wazazi wako watakupa wewe siri ya kujibiwa dua, na wakikuombea chochote dua yako itakuwa ni mustajaba. Na imethibiti na imeonekana kwa baadhi ya mitume waliotangulia. Wakati wa Sayyidina Suleiman alayhi salatu wassalam, ndugu yangu mtazamaji, fuatilia kisa hiki. Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam siku moja alikwenda mahala akawaamrisha majini. Wale majini aliwapa amri gani? An yaghusa fil bahari, wapige mbizi ndani ya bahari. Faghaswa, wakapiga mbizi. Alipoingia yule jini ndani ya maji ya bahari, kule ndani akakuta kabati jeupe.
La thaqab laha, lile kabati lilikuwa halina mlango wala tundu la aina yoyote. Fa akhrajaha, akalitoa lile kabati katika maji. Wa wadaaha ala makani Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam, akaliweka mahala alipokuwa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Fadaa Allah, Suleimani pale pale akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla ukapatikana uwazi wa lile kabati, pakaonekana kilichoko ndani ya lile kabati. Fa idhan fiha shabun sajida, ndani ya lile kabati kukawa kuna kijana amemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Suleimani akastaajabia, mwanadamu akiwa ndani ya kabati lililofunga halina tobo, halina mlango, na liko ndani ya maji, akaona ni kitu cha ajabu.
Na ndani ya maji
Akauliza, man anta, wewe ulioko humo ndani ya kabati ni nani?
ni nani?
Amina almalaika, wewe ni malaika wa Mungu. Am min aljinni, au wewe ni jini? Am min alins, au wewe ni mwanadamu? Qala, yule kiumbe akasema, ana min alins. Hakunyanyua paji lake pale katika sijida alipomsujudia, anasema mimi ni katika wanadamu. Nabii Suleimani akashangaa, mwanadamu anaweza vipi kuishi katika kabati chini ya maji? Akamuuliza, bi ayi sababi nilta hadhihi alkarama, hivi sababu gani imekufanya wewe kuwa katika huu utukufu? Qala birrul walidaini, akasema ni kuwafanyia wema wazazi wangu wawili. Subhanallah, kuwafanyia wema wazazi wangu wawili.
Amina, amina. Wazazi wawili.
Lakini akampa kidogo kijihistoria, anasema lamma kanat walidati ajuza, mama yangu mzazi alipokuwa mtu mzima, kuntu ahmiluhu ala dhahri, nilikuwa na utamaduni namchukua mama namweka mgongoni nampeleka anapotaka. Subhanallah, kashakuwa mtu mzima, anataka kwenda sokoni anampeleka, anataka kwenda msalani anampeleka kwa mgongo wake, anamfanyia ihsani mama yake. Anasema wakanat duauha li, na ilikuwa dua yake mama akiniombea, Allahumma rzuqhu alqinaa, ewe Mola mpe mwanangu riziki ya kutosheleza isiyokatika, waj'al hayatahu ba'da wafati, na mjalie mwanangu maisha yake baada ya kufa kwangu, la fi samai wala fil ardhi, asiishi mbinguni wala ardhini.
Tayib.
Anasema falamma tufiyat, mama zama alipokufa, ghafla, baada ya kuandaliwa na kuswaliwa na kila kitu, basi akaenda akachukuliwa akazikwa. Nilipomaliza, ghafla ulikuja upepo mkali, ule upepo ukanichukua mimi, ukenda ukanitupa katikati ya maji, na ndani ya maji nikakuta kuna kabati liko wazi.
Subhanallah.
Nilipotumbukia ndani lile kabati ukajifunga, nami nikawa sielewi, ana la adri afil hawai ana am fil ardhi.
Likafunga.
Wakati huo sikuelewa tena kwamba niko mbinguni limenichukua limeenda juu au limezama chini ya ardhi. Nikawa maisha yangu naishi mule. Akamuuliza, kwa kuwa mama yako alikuombea dua upate riski ya kutosheleza isiyokatika, ikiwa maisha uliishi katika kabati ambalo liko ndani ya maji, maana yake dua ya mama yako usiishi mbinguni wala ardhini ni mustajaba, imejibiwa na Allah. Lakini kaifa yarzuquka Allah fiha, vipi Mungu alijibu dua ya mama yako kwa kukupatia riski ukiwa ndani ya hilo kabati? Akasema yule kijana, wallahi nilipokuwa mimi nasikia njaa, basi pale pale khalaqa Allahu fiha shajara, Mwenyezi Mungu anaumba mti, fa alaiha thamarat, katika ule mti unakuwa una matunda mbalimbali, mananasi, maapple, kila aina ya matunda. Farazaqani Allah fiha, Mwenyezi Mungu alinipatia riziki yangu ya halali kutokana na mti ule, kunipatia matunda ya kila aina. Lakini nikisikia hali ya kiu, yanbahu minha maun, pale katika lile kabati, ndani ya lile kabati yanatoka chemchemu ya maji, yanabubujika maji, ashaddu baida, maji meupe, min allabani, kuliko weupe wa maziwa kwa namna yalivyokuwa masafi. Lakini wa ahallu min alasal, yale maji yalikuwa na utamu kuliko utamu wa asali. Wa abradu min athalji, yalikuwa baridi yale maji kuliko ubaridi wa barafu. Basi ikawa ndio napata riziki yangu katika hali kama hiyo. Angalia, hii ni kwa sababu aliishi na mzazi wake vizuri, alimtendea ihsani mama yake. Kwa hivyo haswa wale ambao wanakuwa wanaishi mbali na wanahitajia dua, yataka pia tuwanasihi kwamba wawachunge kuwaangalia wazazi wao, wawachunge kuwakirimu wazazi wao kama walivyotulea sisi tulipokuwa wadogo, na wao pia wanahitaji ulezi huo. Tukifanya hivyo, tukifanya dua, zile dua zitakuwa kun fayakun, Mwenyezi Mungu atatupa ijaba na kabuli.
Mtazamaji wa Masjidi Mtoro, hiki ni kichwa ambacho kina mambo mengi sana, hususan mambo haya ya dua. Naye si mwingine ni amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, Sheikh Rajab Salum Al-Kushairi.
Leo ndi tufikie hapa kwa sababu muda si rafiki sana. Nikushukuru kuungana nasi, lakini mengi yanakuja, usiwe mbali. Subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata. Kisa hiki ni kisa muhimu sana, endelea kufuatilia. Nikushukuru kuungana nasi. Nyuma ya kamera siku ya leo niko na director wangu Abedi Mbonda kutoka studio hizi za Masjid Mtoro. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufik.